Rais wa Uganda Yoweri Museveni amesema serikali yake haitabadilisha msimamo wake licha ya kuwepo kwa ukosoaji mkubwa kutoka jumuiya ya kimataifa siku kadhaa baada ya Rais Museveni kusaini muswada wa sheria wa kupinga mapenzi ya jinsia moja.
Rais Museveni ametoa msimamo huo mbele ya wabunge wa chama tawala cha National Resistance Movement NRM na kuongeza kuwa hatua ya kusainiwa kwa sheria ya kupinga mapenzi ya jinsia moja ni sawa na mkataba ambao hauvunjiki. Amesema kuwa chama cha NRM na serikali yake havijawahi kuwa na msimamo tofauti na wako tayari kukabiliana na vita vya maneno kutoka jumuiya ya kimataifa ambayo imekuwa ikipinga vikali kusainiwa kwa muswada wa sheria ya kupinga mapenzi ya jinsia moja, ushoga na ndoa za aina hiyo. Kauli ya Rais Museveni inakuja kujibu hoja za mataifa ya Magharibi na mashirika ya kutetea haki za binadamu za kulaani hatua hiyo iliyochukuliwa na serikali ya Uganda, zikidai kuwa ni ukiukwaji wa haki za binadamu, huku wakitaka Uganda ibadili msimamo wake. Marekani nayo imeonyesha msimamo wake wa waziwazi wa kupinga mswada wa sheria hiyo ambayo tayari imepata baraka za bunge la Uganda pamoja na rais wa Uganda Yoweri Museveni, huku rais wa Marekani Joe Biden akiweka msisitizo zaidi wa vikwazo kwa Uganda. Umoja wa Ulaya EU na Umoja wa Mataifa kupitia kwa katibu wake mkuu Antonio Guterres wameungana na Marekani kuweka shinikizo zaidi kwa Uganda kubadili msimamo wake kuhusiana na sheria hiyo iliyopitishwa. Muswada wa sheria ya kupinga ushoga ulisainiwa baada ya bunge kuidhinisha, licha ya sheria hizo kupingwa na jumuiya ya kimataifa katika kila kona ya dunia kwa kisingizio cha ukiukwaji wa haki za binadamu. Katika sheria hiyo nchini Uganda, kwa mtu atakayekutwa na hatia ya kujihusisha na mapenzi na ndoa za jinsia moja atatumikia kifungo cha maisha jela na hata hukumu ya kifo kutokana na kosa husika. Victor Robert Wile, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.